Bali anapoapa mtu, tunasema mtu yoyote anayesema kweli anapokuwa yuapa, huwa sisi tumwambie usiape. Huwaje inapokuwa ni Allah ndio mwenye kuapa, ule utukufu yani. Fahapa katika Suratul Fajr Mwenyezi Mungu yuapa. Ushaona, kwanza yuanza kwa kusema wal fajr, na apa kwa wakati wa alfajr. Hivyo tuanza kwa kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man salla albardain dakhala aljanna, ambaye ameswali swala za nyakati za ubaridi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Na maulama wanatuambia albardain ni salatu alfajri na salatu alasr. Hivyo tusema alhamdulillah kwa ambaye ahisi kuwa leo Allah amemjalia kuwa ameswali,
Amin.
sababu Mtume asema man salla albardain dakhala aljanna. Salatu alfajri ndugu zanguni ni muhimu. Halafu aya endelea kwa kusema walayalin ashr, na Allah yuapa kwa masiku 10. Haya masiku 10 ndugu zanguni yataanza baada ya siku 4 kutoka leo.
Inshallah.
Haya ni masiku 10 ambayo ya mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema ma min ayyam, sikiza vizuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam, salie Rasulullah asema ma min ayyam al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamu al-ashr.
Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina.
Hakuna siku ambapo amali njema inapendwa na Mwenyezi Mungu kama siku hizi 10, yani ayamu al-ashr. Masahaba wakasema, waqalu wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda katika jihad kwa ajili ya Allah. Akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda illa. Sasa Mtume aeleza rajulun, ila mtu ambaye ametoka na nafsi yake na mali yake asirudi tena. Kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishai, ila mtu ambaye ametoka na mali yake na nafsi yake, mtu ametoka kenda katika jihadi akauawa, asirudi na chochote. Hizi siku ndugu zangu ni siku muhimu katika mambo ambayo twasisitizwa, ambayo yatakana mtu afanye. Jambo la kwanza ni alhaji wal umra. Kwa kuomba ndugu yangu ambaye hujafanya haji na umra, hebu tia nia. Kwa yule ambaye hana uwezo, amuombe Allah kuwa mwakani, tuseme inshallah.
Inshallah.
Na tuwaambia ndugu zetu wote kuwa amir wetu Fahim Rubeya ashatia nia kuwa mwakani iko haji pamoja.
Inshallah.
Semeni jamani, inshallah, sisi na wake zetu na watoto wetu.
Inshallah. Amin.
Hivyo katika siku 10 hizi za kwanza za mfungo mosi, tunazungumza kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 10, na tarehe 10 hapa ndio Yomul Eid. Katika siku 10 hizi, kitu cha kwanza inatakana mtu afanye haji na umra, sawa sawa. Jambo la pili jamani ni atauba. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Mwenyezi Mungu asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, asemi ya ayyuhalladhina adhnabu. Sijui tufahamikiana, ni kuwa hata muumini watenda madhambi. Sasa tumuombe Allah katika siku hizi turudi katika masala ya at-tauba. Tauba taban ni kila mwezi, lakini hizi ndizo siku tukufu. Jambo jingine ndugu zanguni ni asiyam. Alaikum salam,
Shukran.
barakallahu fikum. Jambo jingine ndugu zanguni ni asiyam. Tumesema katika siku 10 tukufu kitu cha kwanza ni alhajj wal umra. Jambo la pili ni at-tauba. Nini maana tauba? Arrujuu ila Allah baada maasiyati Allah. Tauba ni mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu akamwomba Mwenyezi Mungu kuamghufirie, amsamehe baada ya kuwa shafanya madhambi. Na inatosha kuwa utukufu wa Mwenyezi Mungu yeye ni Al-Ghafurur Rahim. Hizi siku 10 ambazo twazitaja Allah ameziapia, tumesema Mwenyezi Mungu asema walayalin ashr, na naapa kwa masiku 10, siku tukufu kabisa. Hakuna siku tukufu kama hizi siku 10. Ushaomba tauba, toa sadaka. Ndugu zanguni, toa sadaka, saidia mafakiri, saidia maskini, saidia majirani, saidia wasiojiweza. Hukuweza, waombee Mungu. As-sadaqa, toa ndugu yangu. Wata masala ya zaka kando, sadaka ni mtu yoyote atakana atoe sadaka. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Halafu ipatikane watu kusameheana. Mtu asijihesabu kuwa yeye tu yuwakosewa, ahesabu pia mimi naweza kukosa. Enua simu, omba msamaha kwa sahibi yako, na wewe ukipigiwa simu bali ikubali, na huku ukimwambia ndugu yako kuwa na Mwenyezi Mungu atusamehe. Yanakuja masala ya kuchinja. Ikiwa yoyote ametia nia kuwa yuwataka kuchinja, ushatia nia kuwa mimi nayo nia ya kuchinja, basi twakwambia kutoka pale baada al-maghrib, mwezi unapoonekana, hutakikani tena wewe kunyoa nywele wala kukata kucha. Sijui nirudie, hutakikani tena wewe, yani tia nia, ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wewe usikate tena kucha wala usinyoe nywele.
Allahumma salli ala
Lini unanyoa nywele? Lini unakata kucha? Baada ya udhiya, baada yule mnyama wako ambaye ni kondoo au mbuzi ashachinjwa. Usinyoe au kukata kucha kabla ya kwenda salatul Eid. La, wewe anapokuwa yule mnyama wako ashachinjwa, ndiyo hapo sasa unanyoa na unakata kucha. Salatul Eid, Salatul Eid ina ihtiram zake, ina adab zake. Eidul Fitri mtu anatakikana ale kabla ya kwenda kuswali. Unakula tende moja, tatu, tano, hakuna tende unakula kitu chochote. Eidul Fitr hii ni Eid ya Ramadhani, kwa sababu mwezi mzima ulikuwa umfunga. Eidul Hajj la huli, ukishaswali fajri unajiandaa, unakwenda katika msalla wal Eid. Sunna ni watu kuswali kwenye msalla, sio kuswali kwenye masjid. Kukikosekana kwa sababu ambazo zinakubaliwa, basi watu wanaswali katika masjid. Katika kwenda salatul Eid, unahakikisha ile njia uliyokwenda haiwi ni njia ile ile unapokuwa warudi. Njia unaokwenda unaporudi unarudi kwa njia nyingine. Hakikisha unapokuwa wenda salatul Eid unajiandaa kama salatul Jumaa, yani unachukua ghusl ya janaba, oga shekhe, kuwa msafi, jitie manukato, vaa nguo safi, vaa nguo nzuri. Kwa mwenye uwezo avae nguo mpya. Kutoka pale mwezi unapoonekana unaanza kuleta takbir, ndugu yangu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Lete takbir ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko nje, ikiwa uko ndani ya gari, wewe lete takbir, mfundishe ahli yako, wafundishe watoto wako. Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiyallahu anhu na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma walikuwa wakienda suk, wakienda sokoni, wakileta takbir katika zile siku 10.
Allahumma salli ala
Na wewe lete, sema insha Allah.
Inshallah.
Tumesema wasali, toa sadaka, lete takbir, lete tauba, swali salatul Eid, tusameheaneni. Halafu baada ya Eid zinakuja ayamu tashriq, ni zile siku tatu zinazofuata baada ya Eid. Eid ni tarehe 10.
Ayamu tashriq ni tarehe 11, 12 na 13 za mfungo mosi ya Dhulhijja. Hizi ni siku tatu. Ayamu tashriq ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikran lillah, ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah. Unaendelea kuleta takbir katika hizi siku, unaleta dhikrullah. Hizi siku 10 kabla ya kufika Eid, soma Qur'an. Shekhe, chukua ahadi wewe na nafsi yako kuwa mimi insha Allah nitakhtimisha. Washindwa kusoma juzu 3 kwa siku, shekhe? Wewe angalia mpira masaa mangapi? 1.5 hours, au sivyo?
Kweli.
Change hapo sijaitia. 1.5 hours pamoja na change wamaliza juzu 3 habibi. Sema Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Kwa kila harufi wewe wapata thawabu. Tusome Qur'an, tulete dhikrullah, tulete hizi takbir, tahmid, tahlil. Takbir ni kusema Allahu Akbar, tahmid ni kusema alhamdulillah, tahlil ni kusema la ilaha illa Allah. Sasa wewe unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Toa sauti shekhe, sio ni haya bwana. Halafu katika dua kumbuka wewe kujiombea nafsi yako, muombe Allah kughufirie. Kumbuka kumwombea ahli yako na watoto wako, kumbuka kuwaombea wazazi wako, kumbuka kuwaombea Waislamu wote walio hai na waliotangulia. Wewe pale unaposema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, kwa kila mmoja wao wewe wapata thawabu. Hao walioungao Waislamu walio hai tuambiwa ni 1.3 billion, waliokufa wangapi? Wewe waomba dua akali ya dakika wapata mabilioni. Wewe shekhi wamshinda Bill Gates bwana. Tuambiwa Bill Gates anakuja Afrika, sisi tunataka kwenda janna habibi, sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na jamii ya Waislamu.
Amin. Amin, amin. Amin ya
Jambo jingine ambalo linahusiana na haji na kuomba akhi karim, akhi fillah ambaye uko Saudia, na kuomba utie nia kutoka sasa mwakani, ikiwa uhai uko, semeni insha Allah, basi tutazijaza, sio basi tutaijaza,
Allah. Inshallah.
basi tutazijaza insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Tia nia kutoka sasa shekhe, kwa nini? Na ukafa na nia ipo, wewe upo tayari katika mahujaji.
Kweli.
Halafu ikishamalizika alhaj, jua ndio mwisho wa mwaka. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anamaliza mwaka kwa siku tukufu Ashru Dhulhijja, halafu anaanza mwaka na Shahrullahi Almuharram. Lakini tukwambia na usifikirie kuwa wewe utamaliza mwaka huu. Muombe Mwenyezi Mungu maghfira atughufirie sisi na jamii ya Waislamu, tumalize mwaka mpya kwa usalama na tuanzeni mwaka mpya kwa usalama, huku tukiombea nchi yetu jamani.
Amin. Amin, amin. Amin.
Mwenyezi Mungu aendeleze amani, usalama, maelewano.
Amin. Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.